Wapenzi watazamaji, tumerejea tena katika kipindi chetu, na katika kuhitimisha kipindi chetu ningependa kuuliza ni nini kifanyike ili kuwasaidia vijana kuifikia hatima yao? Kwako kaka.
Asante. Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa vijana, kwanza warudi katika misingi ya neno la Mungu. Wakisharudi katika misingi ya neno la Mungu itawapa mwanga wa kufikia hatima zao na malengo yao, kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, nayo hutuangazia kila tutakapopita. Kwa hiyo wakisharudi kwenye misingi ya neno la Mungu itawafanya kufikia hatima zao. Lakini vile vile kwa upande wa wazazi, inabidi wazazi waishi au inabidi waishi na kupita katika njia zile ambazo watoto wao wanatamani kuwa. Mfano, utashangaa mtoto anatamani kuwa engineer, lakini mzazi anamwambia mimi natamani uwe pastor. Kwa hiyo inakuwa ni vitu viwili tofauti. Mzazi anamforce mtoto asomee uchungaji, lakini wakati huo mtoto anatamani awe nani? Awe engineer. Au mtoto anatamani kuwa rubani, alafu mzazi anatamani mtoto awe askari. Kwa hiyo kuna kuwa na vitu viwili ambavyo vinakuwa vinapingana. Kuna mfano hai wa mtu mmoja ambaye ni mwandishi wa habari, mwandishi mkubwa tu wa habari ambaye hapa hapa Tanzania, ambaye mzazi wake alikuwa anamforce sana asomee aje kuwa engineer, aje kuwa engineer mkubwa sana. Mtoto akawa anakataa, anasema baba, mimi sijaitwa, yani najisikia yani natamani kuwa mwandishi wa habari mkubwa. Lakini mzazi akawa anamlazimisha, haina maana yoyote ya kuwa mwandishi wa habari. Waandishi wa habari kwani unaona wana maisha gani? Lakini yule kijana akawa anamwambia baba, mimi ninachotamani, natamani kuwa mwandishi wa habari. Baba akachukua hatua akamwambia, sasa kama mimi na wewe tunapingana, mimi nimekusomesha kwa muda wote huu usomee uinjinia na masomo yako yanakuruhusu, lakini unabishana na mimi, inabidi utoke katika familia yangu, yani uondoke hapa. Yule mtoto kwa sababu alikuwa anaikimbilia ile hatima yake, ni kweli akaamua kufanya nini? Akaamua kuondoka nyumbani. Aliondoka baada ya miaka kama miwili hivi. Alivyorudi, mzazi akawa anamwambia, umerudi kufanya nini hapa? Mimi nishakufukuza, nishakwambia sikutaki tena, kwa sababu nimeumiza mali zangu kukusomesha ili uwe engineer, lakini wewe hutaki kusomea uengineer. Yule mtoto akarudi akaondoka. Baadaye tena baada ya miaka miwili tena akaenda kusomea, akajiendeleza, akaenda kusomea uandishi wa habari. Mpaka leo hii mzazi mwenyewe ukimuuliza, vipi unamuonaje mtoto wako alivyo mwandishi wa habari na anavyojulikana Tanzania nzima na dunia nzima, anashangaa, anasema kweli. Mpaka mzazi akawa na kile anasema, yani kwa kweli ni vibaya sana kumzuilia mtoto kile kitu ambacho anakuwa nacho moyoni. Akawa anatoa hata ushauri kwamba wazazi inabidi muwasikilize watoto wenu wanatamani kuwa wakina nani, kwa sababu ukimforce mtoto afanye kile kitu ambacho mzazi unakitaka alafu mtoto hakitaki, inaweza kuleta madhara makubwa kama vile yeye alivyofanya kwa nani, kwa mtoto wake. Lakini pia kwa mfano kwenye mahusiano ya mtu na kazi yake au biashara au kwenye masomo, kuna namna nyingi ambazo mtu naweza ukahusiana na wale wakubwa zako. Mfano kuna mwingine akawa anasoma, lakini katika kusoma kule akawa anaendelea kukaa na wale wenzake ambao wana imani kidogo, wana imani, wanamsaidia katika maombi, wanamsaidia katika sala, naye pia akawa anajifunza kusali, kumtegemea Mungu. Lakini ilipofikia mwisho wa siku akajiunga na makundi mabaya, yani yale mahusiano ya kutoka kwa Mungu na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wale wenzake walimpa ushawishi mkubwa, akaanza kuingia hadi kwenye vilabu vya pombe, kuingia kufanyaje, kitu ambacho kiliweza kuja kuharibu hatima yake. Mpaka leo hii tunapozungumza, yani ni mtu ambaye ni mlevi, yani analala kwenye mitaro. Kwa vitu vingine, kwa mfano kama kwenye ukiachana na haya makundi ambayo yanakuwa unaona kabisa yana mawazo negative, hayo hayafai kabisa, hautakiwi kuchangamana nayo kwa sababu yatachangia kuharibu hatima ya maisha yako.
Nirejee kwako dada. Wewe kwa upande wako wewe unaonaje kwa kifupi zaidi?
Okay, ili tufikie hatima zetu kwenye maisha ya kila siku, tunatakiwa kuwa watulivu sana, kuwa watu wa kusikiliza, kuwa watu wavumilivu, kuwa humble, kwa sababu vijana ni chimbuko la kila kitu ambacho utakiendea mbele. Usipokuwa msikivu wa neno la Mungu, kuwa muombaji, kuwa mtu ambaye ukishauriwa unashaurika, huwezi kufikia hatima yako. Hivyo tunapaswa kuwa sana wasikivu na watulivu, ambao wavumilivu, kwa sababu kila jambo hauwezi kupata kwa haraka sana, japo kwa kusikiliza na kwa kufanya kwa utaratibu. Usipende njia za shortcut. Fanya kama ukiambiwa utakuwa kufanya hiki, msikilize, fanya hiki. Kwa sababu kwa wakati tulionao kufikia hatima sio jambo dogo kwa sasa hivi. Unaweza ukajaribu vitu vingi na visipate majibu, lakini ukasikia tu sauti na kwambia labda fanya hivi, au omba, ukaona uvivu, au funga, ukaona hapana, au ombea kazi yako, ombea biashara. Kuna biashara nyingine unaweza ukafanya kidogo unaacha, unajaribu unaacha, hapana. Ukistiki kitu ndani yako kimekwambia fanya hiki kitu, fanya, vumilia, jaribu ili ufikie ile hatima yako.
Naam, wapenzi watazamaji, hapa ndipo tunapohitimisha kipindi chetu, na kipindi chetu cha Ongea na Mtumishi, na mada iliyokuwa mezani ni je, mahusiano yanaweza kuvunja hatima kwa vijana? Na wageni wangu hapa studio wameongelea kwa upana zaidi na wamekufundisha wewe mtazamaji, kama ulikuwa hujui nini maana ya hatima na je mahusiano yanaweza kuvunja hatima kwa vijana, umejua kiundani zaidi, na najua umepata mawili matatu ya kukusaidia katika maisha yako na katika hatima yako ya baadaye. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Judith Moshi. Tukutane tena wakati mwingine. Asanteni na kwaherini.